Karibu tena mtazamaji, tuendelee na makala ya Citizen Extra awamu hii ya Kiswahili, ambapo kama nilivyokuarifu ama kama ulivyoona kutoka hapo awali studioni, nilikuwa nazungumza na Dr. Ekuru Aukot ambaye ni mgombea urais kwa chama cha Third Way Alliance. Tumezungumza mengi na tutaendelea kuzungumza mengi, lakini kwa sasa tuelekee Kisumu kwa mwandishi wetu Laura Otieno, ambapo mchujo ama marudio ya mchujo wa chama cha ODM katika eneo la Kisumu Central yanafanyika hii leo.
Naam, asante sana Babu. Na kama tuko hapa katika uga wa mchezo wa Jomo Kenyatta, na mambo ni kangaje huenda yakaja Babu. Kama vile ile koti ilivyoamua kwamba tutakuwa na marudio, basi tuko hapa tumekita kambi kutoka asubuhi, na kama unavyoona nyuma yangu pengine ni kwamba idadi ya watu imepungua ukilinganisha na vile ilivyokuwa asubuhi. Na shida ambazo zilikuwa zinaibuka ni kwamba kuna watu ambao walikuwa wanakuja kutafuta majina yao katika lile register, lakini majina yao hayakuwa. Basi kama pengine naweza ongea na watu wawili hivi ambao wamepiga kura hapa, watueleze maoni yao. Maoni yako ni yapi kuhusu shughuli hii?
Asante sana kwa kuchukua maoni yetu, na ni kweli watu wamejitokeza kupiga kura kwa siku ya leo juu wanataka watoe uamuzi wa mwisho kuhusiana na mwenye atakuwa mbunge wa hii eneo. Na ni kweli tunashukuru sana uamuzi ambayo ilitolewa kwa koti, na ilikuwa vizuri juu inafaa sisi ndio tuamue badala ya wao kuamua huko juu. Kwa kumaanisha kila mtu sasa ashajimaamulia visawasawa, na kama mimi unavyoona nimepiga kura yangu na nimeamua kulingana na vile nilivyokuwa nikifikiria. Isipokuwa kuna sehemu unapata kama social center, unapata kuna wenye walikuja kuhongana ili kura ipigwe kwa ajili ya wenzao, lakini haikufanyika hivyo juu unapata wao wananchi walitumia uhaki walichukua sheria mkononi na wakawafukuza mahali kama hapo. Na nashukuru, unajua kwa leo tutaamua uamuzi wa mwisho, na hiyo ndio itakuwa uamuzi ambayo itafanya kazi hapa Kenya.
Naam, basi tueleze maoni yako.
Kwa majina naitwa Absalom. Nimekuja kupiga kura Kenyatta Sports Ground na bado nangojea line pia isonge songe kidogo. Na pia kwangu mimi nilikuwa naonelea kuwa vile ilikuwa ni jana ndio ilikuwa siku ya mwisho ya kupelekwa. Jana ndio ilikuwa siku ya mwisho kupelekwa papers kwa IEBC, ambapo IEBC ni kama washafunga milango yao. Na leo pia koti iliamua leo ndio wanafanya uchaguzi hapa. Sasa sijui atapeleka wapi toka ule atashinda atapeleka wapi. Hiyo koti na sheria yake, IEBC na sheria yake, na pia party iko na sheria yake, na party pia iko na uwezo pia kuchagua direct nomination kama kuna shaka mahali. Ndio.
Naam, basi Babu, hiyo ndio hisia ya baadhi ya watu hapa katika uga wa Jomo Kenyatta. Lakini tuliweza kuongea na yule afisa mkuu ambaye yule returning officer, na aliweza kutuambia kwamba shughuli ya upigaji kura katika maeneo mengine ambayo bado inaendelea na ilianza katika masaa yafayo, lakini hapa katika uga wa Jomo Kenyatta tunaweza kudhibitisha kwamba kulikuwa na kuchelewa kidogo, lakini kama hali ilivyo ni kwamba wataweza kuwajulisha iwapo chochote kitatokea. Babu.
Mwandishi wetu Laura Otieno akiwa Kisumu, ambapo marudio ya mchujo eneo la Kisumu Central bado yanaendelea. Naam, Dr. Aukot, wewe ulikuwa ni mmoja kati ya wataalamu walioandika katiba mpya kwenye ile ilikuwa inaitwa Committee of Experts. Unafikiria hii katiba ni nzuri kwa Kenya, ama ukikaa saizi unafikiria kwamba kuna kitu kama kungekuwa na uwezo kingefaa kibadilishwe?
Mwanzo kabisa niseme kwamba sababu katiba inatengenezwa na mwanadamu wa kawaida. Kwa hivyo hatuwezi kusema kwamba ati iko perfect ama inaweza kuwa ikakuwa perfect, maanake ni kama kazi ya mikono ya binadamu, sometimes kuna kasoro fulani hapa na pale. Lakini hii katiba ukiangalia kusema kweli ni ile tunaita kwa kimombo is a developmental constitution. Ni katiba ambayo ina maono ya mbali sana na pia imeangazia shida ambazo Wakenya wamekumbana nazo tangu tupate uhuru, tangu tumfurushe mbeberu, tukasema kwamba tunataka utawala fulani. Kwa hivyo hali ambayo yamezingatiwa katika katiba yetu ni yale ambayo yanahusu jamii zetu na ni maono ya Wakenya. Sisi kama wanawataalam tulifanya tu kuiandika jinsi ambavyo lugha ya kisheria inahitaji. Kwa hivyo katiba hii inatufaa sisi.
Lakini swala nyeti katika katiba hii ni kwamba linahitaji viongozi ambayo wanaweza kuitekeleza na kuilinda. Nasema hivyo kwa sababu kwa mfano ukiangazia hii chapter ya 4 ambayo inaongea juu ya human rights, Bill of Rights, inaongea juu ya kwa mfano economic and social cultural rights ama reproductive health rights. Kwa hivyo inataka uongozi ambayo itaweka sera ama mipangilio ili kwamba haki za kibinadamu ziweze kutekelezwa ama watu waweze kuenjoy ile haki za kibinadamu. Ukiangalia kama ile chapter 6 of the constitution, Wakenya walituambia sisi kwamba tunataka viongozi ambayo wana certain character. Lakini sisi wenyewe wa Kenya tunachagua watu ambao kidogo wako na shida hapa na pale. Kwa hivyo katiba hii inatufaa sisi. Ukiangalia kama ile chapter 12 ya katiba yenyewe ambayo inaongea juu ya fedha za umma, imeweka pale formula jinsi ambavyo kila jamii ama kila kaunti katika nchi itapata pesa zake. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba katiba inaweza kuwa ni karatasi tu. Ni kama tu maandishi kwenye karatasi. Inahitaji uongozi ambaye inaamini ile katiba. Na ndio sisi tunasema kwa mfano hata ukiangalia hii mambo ya nomination ambayo sasa hivi mmeripoti, ona bana, hizi mirengo mikubwa ambayo nyinyi wanasema sijui ati ni farasi wawili katika hii kinyang'anyiro cha 2017, ni watu ambao hata hawawezi kutekeleza simple rule of law ile katika vyama vyao, ile tu kufanya tu uongozi ama uchaguzi ambayo inaweza naambatana na katiba ya Kenya. Na sasa hawa ndio watu bado wanajipendekeza hati kusema kwamba wanataka kutawala nchi nzima, wakati ambao wameshindwa na vyama vyao vyenyewe hata kutekeleza tu sheria tu, ile rules and regulation on how to elect a certain candidate. Kwa hivyo mimi ndaambia Wakenya hivi, katiba yetu kwa kusema kweli ina sifa kubwa sana. Na mimi nimebahatika tangu nikuwe mkurugenzi mkuu wa ile kamati ya wataalam kutembea katika nchi nyingi sana katika Afrika ambazo zimetaka kujua ni vipi wa Kenya walitengeneza katiba yao. Nimezuru nchi za Misri, Tunisia, Zimbabwe, Zambia. Juzi juzi nimetoka Liberia, nilikuwa kule Lesotho kuwaelezea jinsi ambavyo tulivyotengeneza katiba yetu na mambo gani yanafaa. Na ndio sababu mimi kujitokeza kujipendekeza kutoka kuwa rais wa nchi hii. Msingi wetu mmoja kabisa muhimu sana ni ile kusema kwamba tunataka kuimplement na kuprotect katiba. Lazima tuilinde tu, maanake tusipoitunza katiba, watu wasipokuwa na tabia fulani katika sheria yetu, ni unakuta nchi zinasambaratika kama vile tunavyoona mambo yanavyofanyika kule South Sudan, kule Somalia. Nimekuwa Liberia mimi, watu hawakuhimiza katiba, wakawa na vita kwa zaidi ya miaka 14 kule Cote d'Ivoire, kule Central African Republic. Kwa hivyo mfumo wa sheria ama kuzingatia katiba, demokrasia ambayo inatokana na katiba ni mambo muhimu sana, na hiyo ni jambo ambalo lazima uongozi wa nchi, especially uongozi kuu, lazima iwe ndio ipatie kipaumbele.
Na unafikiri Dr. Aukot, nilivyokuuliza, kuna kitu ukikaa saa hizi unafikiri kwamba kingefaa kibadilishwe kwenye katiba?
Yes. Mimi ningekuwa na nafasi leo hii, ningependa kureduce ile population ya wabunge. Maanake tukuwa na wabunge wengi zaidi, ambapo ina increase kama ile wage bill ya Wakenya. Kwa kusema kweli, nchi yetu ya Kenya haihitaji viongozi kama tulivyonao sasa wajumbe. Maanake nasema hivyo sababu tayari tumedevolve ile power. Kwa hivyo kama kaunti fulani uko na nini, uko na governor, deputy governor, uko na wale wajumbe wadogo tunaita MCA. Kwa hivyo haifai vile vile kuwa na wajumbe wengi ambao tunawatuma katika national government. Lingine ambalo ningependa kulibadilisha mimi ningepata nafasi ni kusema kwamba sababu wanawake, women representative wana represent ile county, mimi ningependa kusema kwamba kuwe wanawake women representative wakuwe kama maseneta, ili kuwe na ile balance. Maana tumeona katika Senate kusema kweli ni wanawake wachache sana, utakuta ni wale tu nominated, kuna wale wanachaguliwa. Ili kuleta usawa, ile gender equality katika ile nyumba ya Senate, ningefanya wanawake, lazima kila kaunti ichague mwanamke mmoja na mwanamume mmoja. Hapo unaleta usawa ya jinsia katika bunge yetu, na ureduce ile county national government. Maana kwa sasa kweli national government inavyokaa sasa hivi ni kama soko jinga tu, hakuna kazi inafanyika kule, watu wanaangalia tu matumbo yao, ni vipi watapata allowances, ile retirement package, lakini hawazingatii hata sheria ambazo inakuwa ni wao watumie. Kwa hivyo we need a working parliament, nyumba ambayo inaweza kukaa hivi ikaangazia sera, sheria, ikahold the county government the national government accountable. Sasa hivi unasikia tu ni tyranny ya namba, sema wingi wa nambari, sababu wana favor Jubilee.
Naam. Sawa sawa, tutazungumza zaidi Dr. Aukot, lakini kwa kumalizia, lakini kabla ya hapo kwanza tunaarifiwa kwamba chifu mmoja ameuawa kwa kupigwa risasi huku maofisa wawili wa polisi wa akiba wakitekwa nyara na washukiwa wa Al-Shabaab katika kaunti ya Mandera. Shambulizi hilo linadaiwa kufanyika usiku wa kuamkia leo. Hata hivyo, maofisa wakuu wa usalama wanasisitiza kuwa ni mapema sana kubainisha iwapo lilikuwa ni shambulizi la kigaidi ama ujambazi wa kawaida katika sehemu hiyo. Naam. Ni taarifa hiyo kuhusu mashambulizi ya kigaidi katika eneo la Mandera. Dr. Aukot, nyinyi mkiwa kama Third Way Alliance, mnafikiri mikakati yenu ni ipi kuhusu masuala ya usalama, kwa sababu tunaona vituko kama hivi vya mashambulizi ya kigaidi na ujambazi ambao umeenea katika miji mikubwa ya Kenya?
Mwanzo kabisa swala niseme kwamba sisi tunapinga sana kule kutuma wanajeshi wetu nchi ya Somalia, wakati ambapo sisi katika nchi yetu security ni mbaya. Kwa hivyo mimi Wakenya wakinipatia nafasi, my first order itakuwa ni kuwarudisha vijana wetu hapa nchini na kuhakikisha kwamba wanazuru kaunti ambazo kuna utovu wa usalama, na sisi tutahakikisha kwamba ukizingatia mfumo wa sheria, usalama ni kitu ambalo ambayo haitakuwa tena katika utaboreshwa katika nchi hii. Ukiangalia hizi jamii ambazo zinasosana kwa sababu ya mifugo, ni sababu hatujazingatia mfumo wa sheria. Kwa mfano sisi tunasema hivi, hiyo mambo kwa mfano kusema kwamba ni cattle rustling, sijui nini, ati ni traditional practices, hiyo bana ni upuzi. Ukimuibia mtu ng'ombe yake na uko na AK47, wewe ni yule tunasema ni mwizi wa kimabavu. Na sisi tunabadilisha jinsi ambavyo sheria imekuwa ikipendekezwa katika utawala ambao tumeona katika nchi hii. Kwa hivyo sisi tutahakikisha kwamba tutarecruit polisi zaidi, maanake katika nchi yote katika I mean, kuna kuwaga na ile idadi kwamba tunasema kati ya polisi moja lazima kuwe na watu fulani. Tayari hatujafikisha hiyo standard ya United Nations, na nafikiri tutazidi kuongeza usalama katika nchi yetu, lakini tukizingatia mfumo wa sheria, kuwe na ile kuadhibu wahalifu. Manake ukiangalia usalama vile jinsi ambavyo imesoroteka, ni sababu watu wanaona wahalifu katika uongozi ama katika mfumo wa kisiasa hakuna mtu anawaadhibu. Hata sasa hivi tunavyozungumzia kuna viongozi ambao tayari wako na madosari mingi sana, ni watu wa kuchochea kabila, na kama sheria haitawachukulia hatua, basi ndio unaona kwamba hata usalama katika sehemu mbalimbali za nchi hii ama sehemu ambazo haziko katika karibu na nchi kama miji kama Nairobi hivi, inakuwa inafanyika tu kama kawaida. Kwa hivyo sisi tunazingatia kwamba lazima tutaadhibu wahalifu, lazima tutahakikisha kwamba polisi kwa mfano wanaishi maisha bora. Ukiangalia kweli saa hizi polisi wetu, ukienda station yote hapa katika nchi yetu, walai unaonea huruma sana polisi. Hawana malazi mema, wanalipwa fedha duni. Kwa hivyo mtu kama huyo hawezi kuwa na ile motisha kusema kwamba naamka leo hii kwenda kwa kuconfront wale wahalifu. Kwa hivyo ni mambo mengi yanafaa kutekelezwa ili kwamba usalama wa nchi uboreke. Maanake kama usalama hautaboreka, hata ile investment ama security ya investors haitakuwa katika nchi. Kwa hivyo usalama ni kitu muhimu sana.
Ni kitu cha muhimu. Naam. Tukimalizia kabisa leo, tunafahamishwa kwamba mlikuwa na mkutano. Labda ni kitu gani ambacho mmejadiliana wakati tunafunga mazungumzo yetu?
Mkutano au kuendelea, maanake tayari tuliahirisha mpaka kesho.
Tulikuwa tunataka kukutana tuzungumzie mambo ya kisiasa, hii uchaguzi wa 2017. Na swali ambalo sisi tunajiuliza wengi wetu ambao tunaambiwa kwamba ni independent kwa maanisha kwamba hatuko katika NASA ama hatuko katika Jubilee. Tumejiuliza swali, mbona sisi wengi wetu tunajipendekeza, kila mtu kwa upande wake, na je tukiungana tuweza kuwakabidhi wa Kenya uongozi mbadala? Hilo ndio swali tulikuwa tunajiuliza, na sababu mkutano kufanyika leo, kesho inshallah tunaweza tutakutana katika kule Serena again.
Asante sana Dr. Ekuru Aukot ambaye ni mgombea urais kupitia chama cha Third Way Alliance na pia ni wakili wa masuala ya kikatiba. Mtazamaji, kufikia hapo ndio tunatamatisha Citizen Extra awamu hii ya Kiswahili. Mlikuwa na mie wenu Swale na kutakia mchana mwema.